Kwa salama nzuri, lakini kipekee ni washukuru sana mwakilishi wa mkuu wa wilaya kwa makaribisho mazuri. Nimefarijika sana, lakini nimefarijika kipekee kwa kusema kwamba wilaya ya Kilolo ni moja kati ya wilaya ambazo hazina changamoto sana ya mawasiliano, kwa sababu kukiwa na changamoto ya mawasiliano, maana yake mimi kazi yangu sijaitekeleza vizuri. Natamani ningekuwa nakwenda kila mahala wananiambia lugha kama hiyo, ningeburudika sana. Ni kuwaomba wale ambao wamesajili laini zao za simu kumsajilia rafiki. Kama unajua umefanya hivyo, nenda kwa mtu wa huduma ukaifute ile namba ambayo sio yako. Sisi tunajua kila aliyesajili namba ni yake. Kama umesajili laini 20, nimepata taarifa kuna watu sasa wanasajili laini wanaziuza. Wanafanya hivyo kwa wale ambao hawajapata vitambulisho vya NIDA au hawajapata namba ya NIDA. Sisi kama wizara tunaendelea kuondoa kufuta laini kwa taratibu na nyingine zinarudishwa. Tunafanya hivyo kwa sababu tunajua kuna changamoto ya upatikanaji wa namba, lakini namba zinatoka. Namba zinatoka. Ninatakiwa kila Mtanzania asajili laini yake yeye mwenyewe ya simu. Ukimsajilia rafiki yako, mke wako au mume wako, ni makosa, kwa sababu kosa lolote la kimtandao litakuwa linakuhusu wewe na hatua kali zitachukuliwa kama kawaida. Sasa hujui watu uliowasajilia watu 20, 30 ambao umewauzia shilingi 3,000 au 4,000 au 5,000 watakudhuru kiasi gani. Tumepata taarifa vile vile kwamba kuna baadhi ya Watanzania wasiokuwa waaminifu wanauzia hata raia wasiokuwa, hata watu wasiokuwa raia wanauzia hizo line. Unasajili wewe kwa alama ya kidole, unampatia mtu ambaye sio raia. Nimepata hizo taarifa. Hilo ni kosa kubwa. Kosa lolote la kimtandao litakufuata wewe na sisi tutakushughulikia. Tunaomba sana wananchi waendelee kusajili laini zao kwa alama za vidole kwa kutumia vitambulisho au namba ya NIDA, lakini usimsajilie ndugu yako yoyote. Huo usajili ni kwa ajili yako wewe peke yako. Siwezi kuingilia kwamba mtu simu yako atumie mtu mwingine na mtu mwingine, inategemea mapatano yenu, lakini mimi naamini mtu unayeweza kumwamini ni wewe mwenyewe kwa 100%. Hata mke wako huwezi kumwamini kwa 100%. Lazima kuna kiasilimia ambacho kikawaida hautamwamini. Baada ya hapo sasa nitoe maelekezo kwa TTCL. Nilipata taarifa kwamba hamna simu za mezani hapa. Ninaamini hili ni elekezo. Mjitahidi ndani ya miezi miwili hawa watu wapate hiyo huduma.